Ni siku nyingine tena, siku njema ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake. Tunamtukuza yeye maana ametulinda, ametuwezesha, ametupa kibali, tumefika sehemu za kazi kwa mara nyingine tena. Tunakutana na vitu vingi, lakini kwa rehema zake na neema zake anatupa nafasi nyingine tena. Nikusalimu katika jina la Yesu asubuhi hii, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza mambo mengi ambayo yatakusaidia wewe kupiga hatua kimaisha, lakini pia kukusaidia kuweza kufahamu ni mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye hapa duniani ukiwa hapa duniani, ikiwa ni kwa kusudi la Mungu, ili uweze kupata mafanikio makubwa zaidi au kuweza kuishi maisha yenye furaha na amani. Mimi naitwa Tekleles. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Lakini unao nafasi ya kwako kuweza kushiriki na sisi hapa studio kwa kututumia ujumbe wako mfupi ukichangia kwa kile ambacho kitafundishwa kupitia 0767862775 au 0688105435. Kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu kinakujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 4. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu, na pia ninapenda nimshukuru Mungu wangu ambaye ni baba yangu, amenistahilisha, amenipa kibali na nafasi nyingine, siku nyingine tena ambaye ameifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ninamshukuru Mungu, Mungu mwenye enzi, aliye mtakatifu sana, ambaye yeye asogeleki, akaribiki katika hali ya uovu. Yeye ni mtakatifu. Basi twende tukamshukuru Baba yetu na Mungu wangu ambaye amenipa kibali. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe Mungu mwenye enzi yote, wewe unayetamalaki juu ya dunia yote, mbingu za mbingu zinahubiri utukufu wako, anga la uweza wako linatangaza kazi ya uweza wako, na viumbe vyote vinatangaza kazi ya mikono yako. Wewe Mungu usiyekuwa na siku wala mwezi wala majira wala miaka isiyohesabika, katika ukuu wako na enzi yako na mamlaka yako. Wewe ambaye ni Alfa na Omega, lile uliolisema unalitimiliza, na lile uliolinena unalifikiliza. Mungu ambaye si mwanadamu ujute, wala si mtu useme uongo, katika mambo yote ambayo umeandika kwenye kitabu chako yanaenda kutimia. Na katika mwaka huu ambao tunaenda kumaliza, mwaka wa kushangaza, una matukio mengi ya kushangaza ukitikisa ulimwengu ili watu waweze kukimbilia kwenye ufalme wako. Baba uliyeumba mbingu na nchi, wakati nilipokuwa ninanena neno la kinabii juu ya watu wengi kukimbilia kwenye nyumba za ibada, hakika inaenda kutimia na watu wengi watatikiswa, mali zao zitatikiswa, utajiri wao utatikiswa, madaraka yao yatatikiswa, na ufahamu wao utatikiswa, ili waweze kujua ya kwamba Yesu ni mfalme, kama neno lako linavyosema ya kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa mbele zake Yesu kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba, ninakuomba sasa ukaendelee kuitikisa dunia ili watu wapate kujua ya kwamba wewe upo ambaye uko usiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninajiweka mikononi mwako na msikilizaji wangu na mtangazaji wa zamu, nikisihi uwepo wako na utukufu wako ukatuatamie, na Mungu uwe pamoja nasi katika kipindi hiki, tuweze kufafanuliwa, kutafsiriwa yale ambayo hatuyafahamu, yaweze kutusaidia tuweze kutambua majira na nyakati. Na hata mtumishi wako Daudi aliomba akasema, E Bwana, utupe moyo wa hekima na uweze kutujulisha siku zetu, tupate kujua ni siku ngapi tutakazoishi duniani, tuweze kuyatenda mema uliyoyakusudia tuweze kuyatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Jana nilikuwa ninaelezea nguvu katika uelewa, na niliishia katikati, na nilisema nitaenda kuombea spiritual discernment, yani nguvu za kiroho za kumfanya mtu aweze kupambanua mema juu ya maisha yake. Nilikuwa nimezungumza juu ya utegemezi wa mtu binafsi kwa Mungu katika neno lake. Unapoondoka huo utegemezi wa mtu kwa Mungu na neno lake, basi anaanza kukosa mema na wala hawezi kutambua mema yanakotokea. Haoni fursa zinazojitokeza kwenye maisha yake, na ufahamu wake unakuwa umetiwa giza. Na tuna watu wengi ambao ufahamu wao umetiwa giza, wamepofushwa. Na kwa sababu gani? Ya elimu, maarifa ambayo yanaona vizuizi. Ndio maana Daudi anasema, E Bwana, utupe moyo wa hekima ili utujulishe jinsi ya kuzihesabu siku zetu. Kwa hivyo tunahitaji Mungu atupe moyo wa hekima na tuweze kujulishwa siku zetu tunazoishi duniani nini ambacho tunatakiwa kukifanya au kukiishi. Na jana nimesisitiza sana kwamba ni lazima tulishike neno, tuweze kuliishi hilo neno na liweze kutuzalia fursa mbalimbali kwenye maisha yetu, na pia liweze kutuonyesha mema yanakotokea. Kama wewe akili yako itakuwa imetiwa giza, kama akili yako itakuwa imepofushwa na elimu yako na maarifa yako ambayo yanaona vizuizi na kutokuamini miujiza ya Mungu kwenye maisha yako, basi ukaanza kuelekeza macho yako kwa mwanadamu au kwa vitu ambavyo ulivyo navyo, basi ujue ya kwamba maisha yako yatakuwa ni ya huzuni na kilio kwenye maisha yako. Watu wengi wanapokea taarifa ambazo zinatoka kwa wanadamu zilizo tofauti na neno la Mungu, na hizo taarifa mara zote huweza kutia hofu watu, kusababisha mashaka, kusababisha habari mbaya, kusababisha kutokuamini, na hata ile nguvu ya mahudhurio yako ya ibada, mahudhurio yako ya kusoma neno la Mungu au kushirikiana na watu wa Mungu kwenye masuala ya kiroho inakuwa imepungua au imeondoka. Na usizipe akili zako nafasi kuliko Mungu, na usizipe taarifa ambazo unazipokea au vitu ambavyo tunaviangalia kwenye taarifa, kwenye ma TV, kwenye mitandao, tukavipa nafasi kuliko neno la Mungu. Na ukijaribu kutoa nafasi kwenye vitu au maisha yako kwenye elimu yako na maarifa yako ambayo yanaona vizuizi, basi huwezi kuona fursa ambazo zinaweza kujitokeza kwenye maisha yako au mema yanapoweza kutokea kwenye maisha yako. Na watu wengi wameishia kwenye viwango vya kawaida, inaitwa average person. Unakuwa mtu wa wastani, yaani hukui, uongezeki, huoni mabadiliko Huoni hatua, upigi hatua zozote, unakuwa average person. Average person manake umestuck, umekwama, umegota, unabaki hapo hapo. Kazi yako pengine utaanza kuona watu, utaanza kuona maisha magumu na kadhalika, kama ambavyo nilikuwa naeleza jana. Na unapokuwa mtu wa kawaida au mtu wa wastani, basi unakuwa ni mtu ambaye huna Mungu ndani yako. Unapokuwa na Mungu ndani yako, uwe average person, uwe mtu wa wastani, uwe mtu wa kawaida. Nilizungumza kwamba uwe ordinary unakuwa extraordinary. Unapokuwa extraordinary, maana yake Mungu amefanya lile neno liweze kukuonyesha njia sahihi, opportunity, yani zile fursa au mema yanakujia, kwa sababu kila mara unakuwa na ustawi kwenye maisha yako. Ukitaka kufanikiwa na kuanza kuona fursa katika maisha yako, kaa na neno la Mungu na uweze kuliruhusu neno la Mungu na wewe uweze kulisimamia hilo lile ulilolisikia, lile ambalo unaliishi kuliko kitu kingine. Watu wengi wanapenda kupokea taarifa mbaya. Taarifa mbaya ni taarifa mbaya. Kama unavyosikia taarifa mbaya, hizo taarifa mbaya huwa hazina mema wala hazina fursa. Na watu wengi wanavutwa sana na taarifa mbaya kuliko taarifa njema au habari njema. Habari njema zinabeba kesho yako ya kukupa tumaini la kuendelea kuishi na kuendelea kumtumaini Mungu siku zote za maisha yako. Na ukiliruhusu neno la Mungu, litafanya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na litafunua ile fursa ambayo inatokana na hilo neno kwenye maisha yako. Utafunuliwa, utajua njia za haki, utajua njia sahihi, utajua majira sahihi, utajua watu sahihi. Kama nilivyokuwa nasema kwamba tunapokuwa tumelishika neno na tunaliona neno la Mungu kama ndio fursa, ndio jambo jema ambalo tumelipokea na linaloweza kutuzalia kila ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu, basi ndani yake kuna kuwepo na kifurushi au package ambayo imebeba dhana nzima ya mafanikio ya mtu, ustawi na maisha bora kwenye maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri mwana wa Mungu kulisikia neno la Mungu, kulishika na kulitenda, na hata kuweza kuliishi hilo neno, maanake linakubadilisha wewe ufanane na hilo neno ambalo ni miujiza au ni muujiza. Unajua, ninaposema kwamba neno la Mungu ni miujiza kwa sababu linataja kila ambacho au limebeba kila ambacho Mungu anataka wewe ukifanye au ukiishi. Jana nilisema Mungu anataka nini kwako. Kwa hivyo unapojua kwamba Mungu anataka nini kwako, basi inakuwa ni rahisi kuweza kuliamini neno la Mungu na kulitenda unapoamua kumtegemea Mungu fully, yaani bila kuwa na ukakasi katika kuamini, kutegemea Mungu na neno lake. Na unapoanza kuishiwa ile nguvu ya kumpenda Mungu wako, basi ujue ya kwamba huwezi kuishi miujiza na Mungu hawezi kuleta watu sahihi kwenye maisha yako, na wala huwezi kufunguliwa ufahamu na maarifa kwa kiwango cha hali ya juu katika kuwaza, kuwa na fikra pevu, upana katika kuona na hata kuweza kuyaona maono ambayo Mungu anakuonyesha kwenye maisha yako. Na unashindwa kupanga vitu vipya na huwezi kuona maongezeko katika maisha yako, unabaki pale pale. Nilisema jana kwamba Mungu wetu sio Mungu wa hand to mouth, yani unatumika au unaishi kwa sababu ya kula kile unachokipokea. Ni kweli Biblia inasema kila tunachokipokea kukila ndicho riziki yetu ambayo Mungu amekusudia, lakini inamaanisha kwamba Mungu ambaye na neno lake ambaye tunamuishi au ameamua tuliishi neno lake, huyo ndiye anayeweza kutufanya tuweze kuwa na uwezo wa kuona mbali, kuwa na akiba, kuweza kupanuka fikra na kuona maono mbalimbali, kufunguliwa katika maisha yetu, fahamu, maarifa na kuwa na kiwango kipana cha kuwaza na kupanga vitu vya kufanya na vitu vinavyoongezeka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukayaona mema mahali ambapo wengine wanaona hatari au wanaona haiwezekani. Kila mtu Mungu ameweka neno ndani yake ili hilo neno akisha litambua, ili liweze kumwangazia au liweze kumfunulia mema ambayo Mungu ameyakusudia, na unaweza ukaona fursa au ukaona mema kwenye maisha yako, au ukaona kuna ufanisi kwenye yale mambo ambayo unayafanya. Wengine wataona kwamba ni ngumu, maisha magumu au kuna hatari, basi wataishia kukata tamaa na kunung'unika. Kila anayeliamini neno la Mungu na kuliishi na kumtegemea Mungu ni lazima atakuwa na fursa zisizokuwa na ukomo au kikomo. Kwa nini atakuwa na fursa zisizokuwa na kikomo? Neno linazaa mambo mapya. Neno linazaa vitu vipya. Neno linazaa watu wapya. Neno linazaa wakati mpya. Neno linazaa rasilimali mpya. Kwa nini ninazungumza maneno haya? Kwa sababu Mungu anaposema au anaponena juu ya mtu, kuna maongezeko juu ya mtu, na vitu vibaya vyovyote ambavyo vilikuwa vimelengwa juu ya maisha yako vinapoondoka kwa sababu Mungu amenena, ambaye yeye ni Mungu mwenye nguvu juu ya vitu au juu ya viumbe ambavyo vinaweza vikatawala maisha yako, basi ujue kwamba utakuwa na fursa zisizokuwa na kikomo. Mungu anaponena juu ya mtu, maana yake mabadiliko, au lazima mabadiliko yatokee kwa sababu ya ujumbe wa habari njema juu ya mtu katika kile kilichonenwa. Kama anavyosema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 kwamba Mungu si mtu aseme uongo, Mungu si mwanadamu ajute. Kila alichokinena anakifikiriza, kila alichokisema anakitimiza. Mungu yuko tayari kutimiza kwa sababu ya lile neno alilolinena juu yako. Na wewe ukiliishi hilo alilolinena juu yako, maana yake zitajitokeza fursa nyingi au mema yatakujia juu ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18, anasema ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe kama mtu ambaye umeumbwa na Mungu na Mungu amekuweka hapa duniani, wewe umwamini yeye, uliamini neno lake, agizo. Neno la Mungu ni agizo, neno la Mungu ni sheria, neno la Mungu ni maisha yenye uzima ndani yako. Basi uamini ili mema yakujie. Ukiamini. Hebu twende kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mstari wa 20.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Umeona, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unapokuwa kwenye positive way katika kulichukulia lile agizo au neno la Mungu lililonenwa juu yako, maana yake anasema kama mkikubali na kutii. Huku ameagiza twende kwake tusemezane naye. Hata kama tulikuwa na dhambi, yeye haziangalii dhambi, anaangalia mtu ambaye ni neno. Haleluya. Wewe si mtu wa kawaida.
kama unavyojiona wewe. Mungu anaangalia neno lake, haangalii mtu kama mtu katika hali ya maumbile ya kimwili, anaangalia lile neno lililokufanya, lililokutengeneza ukawa mtu. Anasema natufanye mtu. Haleluya. Anasema natufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tayari neno limemuumba mtu. Kile kitendo cha kufinyanga kutoka kwenye mavumbi ni baada ya kutamkwa au kunenwa. Kwa hiyo mtu si asili ya udongo kama mtu anavyofikiri kwamba si tulitoka kwa udongo tutarudi kwa udongo. Mtu aliyeumbwa na Mungu alikuwa ni neno ambaye leo anasikika lakini haonekani. Mimi watu wengi wananisikiliza si kwa sababu ya redio, ni kwa sababu mtu aliyeumbwa na Mungu akapewa neno, alinene neno na hilo neno liwafikie watu ili waweze kutengenezwa upya, wafinyangwe upya. Kwa neno hili linaweza likakutengenezea fursa zisizokuwa na kikomo kwenye maisha yako baada ya kuliishi neno. Haleluya. Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa na kuanza kuona hizo fursa kwenye maisha yako, kaa na neno la Mungu na uweze kuliruhusu hilo neno na kulisimamia hilo ambalo limenenwa juu yako. Na ndio maana anasema hapa, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hivyo maneno ya Mungu sio vice versa. Mungu huweza kubadilisha maisha ya mtu pale anapokubali kuishi kama neno la Mungu linavyomtaka ishi. Mungu anaponena, neno lake linakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kutimiliza kusudi lake au makusudi yake juu ya mtu aliyelengwa. Mungu hazungumzi na watu, Mungu haongei na watu, Mungu anaongea na mtu aliyemfanya kwa neno. Na Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ndio maana hata ukienda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20 anasema Mungu ulituma neno lake nalo huwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa hivyo angalia jinsi ulivyoumbwa katika neno, ukafanyika neno, hatimaye ukawa mwili. Na baada ya kuwa mwili, ili uweze kuishi katika hilo neno na uweze kuwa mwili uliyebeba nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ili uweze kuyafanya mapenzi yake, ili anapotaka kutawala dunia au ulimwengu akutumie wewe. Na Mungu ameweka ndani yako fursa. Unajua fursa haziko nje, fursa ziko ndani pale ambapo unapoamua kutii maagizo ya Mungu au kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu. Kwa hivyo unapoanza kumtegemea Mungu na kujifunza kumtegemea Mungu na kulishika neno la Mungu na kuliamini na kulitenda, basi unakuwa mtu wa miujiza. Yaani unaishi miujiza, unalala miujiza, unaamka miujiza. Sasa utaniuliza, sasa hiyo miujiza inakuwaje? Wewe tii Mungu anavyotaka wewe uishi, kama neno lake linavyotaka uishi. Na Mungu atakuletea watu sahihi. Mungu atawaleta watu sahihi kwenye maisha yako ambao wanakuja si mikono mitupu, wana vitu ambavyo Mungu amewapa wakuletee, ambavyo Mungu amewapa waweze kufikisha kwako. Maana wao wamekuwa ni bomba au ni mlango uliofunguliwa kwa ajili yako. Kwa nini Mungu alete watu sahihi wakati wewe unapokuwa umeanza kuliishi neno la Mungu na kulitenda? Ni baada ya kukubali neno kama lilivyoagiza, basi Mungu analeta watu sahihi, unaanza kuishi miujiza na unafunguliwa ufahamu na maarifa kwa kiwango cha kuona, kuwaza, kuwa na upana wa fikra, kuwa na fikra pevu na kuweza kupanga vitu, na ukafanikiwa na ukawa na maongezeko kwenye maisha yako. Kumtegemea Mungu ni lazima, utaziona fursa ambazo hazina kikomo. Nataka niulize, je, wewe unataka kuziona fursa zisizokuwa na kikomo kwenye maisha yako zinakuja? Unaweza ukasema ndio kwa haraka haraka. Tunapojifunza kwenye kipindi cha Pata Ufahamu, maana yake tupate nafasi ya kutafakari au kutafakuri, kuwa na fikra za upana au kufikiri kwa marefu, sio kukimbilia kukurupuka kukubali. Maana watu wengi wanapenda sana vitu vya mtelela. Yaani ukizungumza Bwana akubariki, amen, yaani mtu anataka neno la baraka haraka, yaani afikirie hizo baraka zinakujaje. Tumesoma hapa kama mkikubali na kutii. Kuna kukubali na kutii. Usipokubali au ukakubali usitii, maana yake hayo mema ya nchi hayawezi kukujia. Lakini kama ukikubali ukatii, mema yatakavyo kujia, ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna kukubali kutii na kutokukubali kutii. Kwa hiyo unaweza ukazuia mpango wa Mungu na baraka zako, ukazuia fursa, ukazuia mema kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni wewe unayezuia. Kwa hiyo si mtu yeyote anayezuia. Kuna watu wengi ambao wamezuia baraka zao, wanashindana. Wanashindana wao kwa wao, au wanashindana na mawazo yao, na wanashindana na watu. Ni rahisi sana kuliamini neno la Mungu, ni rahisi sana kulitenda neno la Mungu, ni rahisi sana kuliishi neno la Mungu bila kujali wataalamu wanasemaje, wasomi wanasemaje, wajuzi wanasemaje, watu wanasemaje au wanakuonaje. Na unaweza ukashangaa fursa zinazaliwa kwenye maisha yako. Nilikuwa ninasoma kitabu cha Nabii Esther. Tusome polepole tuone jinsi ambavyo mambo mabaya yamekusudiwa juu ya kundi la watu fulani au juu ya mtu fulani, kwa sababu amemtii Mungu na neno lake au maagizo yake. Mungu anabadilisha msiba unakuwa ni sherehe. Kifo kinageuka maisha ya mtu au uhai wa mtu aendelee kuishi. Yule aliyekusudia mabaya juu yako huwa anageuziwa kibao, anahukumiwa ile hukumu iliyokuwa juu yako. Kama ulikuwa utundikwe juu ya mti, yule aliyetengeneza ule mti wa kutundikwa wewe, basi uweza kutundikwa yeye. Yule aliyekuwa amekuchimbia kaburi au shimo ili wewe uweze kufukiwa, anafukiwa yeye. Unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Kama usipokubali kutii, upanga utakuja juu yako. Yaani mambo mabaya, vita itageukia juu yako, tauni, magonjwa yote yatahamia kwako. Na utaona watu wengi leo ni wasomi, wamebobea, wana elimu zao nzuri, ni matajiri, lakini upanga umewageukia. Ule mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena, kilinena mambo mazuri ya wewe ukubali kutii, ili mema ya nchi yakujie. Kama ukikataa kutokutii, maana yake kuna upanga unakuja. Ukianza kuona misukosuko kwenye maisha yako, ups and down kwenye maisha yako, kuna mahali ambako umejikwaa au umekataa kutii agizo. Kama uliwahi kuajiriwa mahali popote, au labda uliwahi kuwa askari, unajua kanuni na sheria za jeshi. Kuna sheria za jeshi au miongozo ya jeshi. Kanuni ya utii huwa ni namba moja. Majeshi yote yote, kuanzia askari wa akiba kuja maaskari polisi, magereza, maaskari wa misitu au wa wanyamapori, maaskari wote. Yani uwe askari, uwe kanzu, usiwe na uniform, wote kanuni leo watawala ni utii. Watu wengi sio watii na wala hawajui. Kuna mimi niko studio hapa nafundisha, kuna mtu amekuja kunitafuta, Hasikilizi redio na hajui kinachoendelea, na bado anapiga simu na mwingine anatuma message kwa sababu hajui kanuni ya kazi au itifaki inayoongoza au inayotawala. Mungu anajali sana utaratibu ambao ameuweka ili watu waweze kufanikiwa kwenye maisha yao na fursa ziweze kuwajilia. Unaweza ukapoteza hata kile unachokitafuta kwa sababu wewe unasikiliza watu, wataalamu, wasomi, wajuzi na mambo kadha wa kadha. Wana wa Mungu, ni rahisi sana kuliamini neno la Mungu sawa kama lilivyosema, bila kujali wanadamu wanasema nini, wataalamu wanasema nini, na wajuzi wa mambo ya hali ya hewa wanasema nini. Kwa hivyo ni muhimu sana kulishika neno la Mungu au kusikia sauti ya Mungu kama nilivyokuwa nafundisha pale mwanzo. Unapoacha kusikiliza watu wanasema nini, wataalamu wanasema nini, ni vizuri kweli kusikiliza wataalamu, wasomi, wajuzi na kadhalika, lakini je, ni sawasawa na kusudi la Mungu juu ya hayo wanayoyasema, au ni mpango wa Mungu juu ya yale wanayoyasema? Kama yako kinyume na neno la Mungu au yatakutoa kwenye utii wako juu ya Mungu, basi uyasikilize kwa sikio moja na sikio jingine lisikilize sauti ya Mungu, ili uweze kuziona fursa ziweze kuzaliwa kwenye maisha yako. Watu wa imani katika neno, yaani kila ambacho Mungu alisema, ni watu wanaoishi kwa fursa au watu wa fursa. Watu wanaoliamini neno la Mungu au wale wanaoamini kile Mungu alichonena juu yao, alichosema, ni watu wa fursa. Utaniambia wewe una fursa gani? Mimi ninazo fursa nyingi sana ambazo sio rahisi nikajivuna kwamba kuna hiki, kuna kile, kuna kile, kuna kile. Siongozwi kwa mfano huo au kwa mitindo hiyo. Mimi wananyamaza vitu ambavyo Mungu anavifanya juu yangu. Ninaweza nikazungumza vitu vingine ambavyo si vikubwa sana, lakini kuna mambo makubwa Mungu anafanya. Kwa hivyo unapokuwa unakuwa mtu wa imani katika neno la Mungu, yani kuamini kile ambacho Mungu amesema, unakuwa ni mtu wa fursa. Utashangaa utumii sana nguvu zako, ushindani sana na mawazo yako, ushindani na watu, bali vitu vingine vinaanza kujitengeneza. Hizo ndizo fursa au kuwa mtu wa fursa. Tuanze na kitabu cha Esther, baadaye tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutamuona jinsi ambavyo Ibrahimu baba wa imani alivyoweza kumtegemea Mungu na kutii neno lake, akawa mtu wa kwanza kupata fursa na akawa mwanateknolojia, mwanasayansi wa kuchimba visima katika majira yale ambayo wanadamu walikuwa hawajawahi kugundua teknolojia hiyo. Teknolojia ni fursa au mambo mapya ni fursa kwenye maisha yako. Basi tusome kitabu cha Esther, tuanzie sura ya pili, baadaye tutaruka.
Esther sura ya 2 mstari wa 1. Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake.
Endelea.
Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira
Mabikira.
vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua, naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mamaye wala mama. Naye msichana huyo alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
Yule mwanamwali akampendeza.
Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake na wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishie. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali yake Esta na hayo yatakayompata. Basi ilipowadia zamu yake, mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 9 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake.
Mwanamwali huingia.
Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme.
Haleluya. Ukiangalia habari hii utaona huyu Esther alikuwa ni mtu kutoka uhamishoni kule Yerusalemu pamoja na mjomba wake. Hawa walichukuliwa mateka wakati wa vita ya Nebukadneza alipohamisha watu kutoka Yerusalemu kuwapeleka kule Babeli. Kwa hiyo katika ngome ya Shushani tunaona mwanamwali ambaye alikuwa anaitwa Hadasa au kwa jina walilompa Esther, alipata kibali kwa mfalme, na pia mjomba wake Mordekai naye alipata kibali. Ukisoma habari hii utaona jinsi ambavyo Mungu anavyowaangalia watu wake waliomwamini au wanaomtegemea na wanaoliamini neno lake na kuliishi. Na fursa mbalimbali zinaweza kujitokeza kama kila alichokisema Mungu juu yao basi wakakiamini, ndivyo Mungu anavyotoa kibali. Ukisoma vizuri hii sura utaona kwa nini Esther alichukua nafasi ya Vashti. Vashti alikosa utii kwa mfalme alipoagizwa kutenda jambo fulani. Wakati mfalme alipokuwa anafanya sherehe, alipuuza, akawa na kiburi kwa sababu ya ule umalikia wake na akapoteza fursa. Unajua, unapopoteza fursa, kuipata tena hiyo fursa ni kazi. Kwa hivyo, mwana wa Mungu, ni muhimu sana ukawa mtu wa imani katika neno, kuamini kile ambacho Mungu alichokisema ili uwe mtu wa fursa. Ukiangalia Hadasa au Esther ambaye ni Mwebrania na huyu Mordekai ni watu ambao walikuwa ni watumwa, wamechukuliwa mateka, lakini fursa ziliwakuta mahali ambako hawakutarajia. Wewe waweza ukawa ni mtu umechukuliwa. Nilikuwa nasema Mungu anaweza akakutoa mahali akakupeleka mahali ambako wewe hukutarajia kwenda, lakini ukashangaa zile fursa zinakufuata kule kwa sababu ya ule utii wako wa kukubali kutii.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kila mwanadamu aamini juu ya kila alichokisema, awe mtu wa imani, mtu wa neno, aishi lile neno, ili zile fursa ambazo yeye ana strive kuzipata au anahangaikia kuzipata ziweze kumkuta huko. Ukiendelea mbele utaona jinsi ambavyo mfalme Ahasuero, ile sura ya 3, anamuongezea cheo au heshima Hamani Mwagagi ambaye alikuwa ametoa adhabu au hukumu, na baadaye kile cheo anakuja kunyang'anywa, anapewa mjomba wake na Esther, Mordekai. Unaona vitu ambavyo Mungu anavitengeneza ni utii wako katika kumtegemea Mungu kwenye neno lake. Tunaona Ibrahimu ambaye alimtegemea Mungu aliweza kuwa mtu wa fursa. Na wewe pia unaweza ukawa mtu wa fursa, kwa sababu Mungu alipomwambia toka wewe na jamaa zako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na tunamuona Ibrahimu hakuweza kukwazika, alimtii Mungu akaondoka akasafiri kule ambako alikuwa hajui anakokwenda, lakini alitii sauti ya Mungu akaenda. Ukisoma Mwanzo sura ya 12 ukaendelea sura ya 13 utaona jinsi ambavyo fursa zilianza kujitokeza kwa Ibrahimu. Fursa mbalimbali zilimfuata kwa sababu ya ule utii wake. Watu wengi sio watii. Tuna watu ambao wamejaa viburi, ambao hawajui hatima zao, hawajui kesho zao zitakuwaje, kwa sababu si watu wa neno au watu wa imani katika neno, na wala hawamtegemei Mungu katika kila alichokisema. Wanaongozwa na hisia zao, mawazo yao na tabia na mazoea. Niliwahi kufundisha somo kwamba mazoea huzaa tabia na tabia huwa maisha. Kwa hivyo wewe unaweza ukawa una mazoea fulani ya dini yako, dhehebu lako, mapokeo uliyoyapokea, na hutaki wewe kugeuzwa na neno la Mungu, hutaki kuliishi neno la Mungu. Wewe unataka uishi kama ulivyo, unakuwa rigid. Kitu ambacho ni rigid ni kama chuma. Chuma huwa hakikunjiki na lazima utumie nguvu kukunja, kwa sababu ni vitu ambavyo ni rigid, vimetengenezwa katika mfumo wa kutonyumbulika. Mwanadamu ni lazima uongozwe na neno la Mungu katika kila alichokisema, ili zile fursa ziweze kukujia. Na unaweza ukaona kama mimi nafundisha vitu vigumu sana. Mimi nafundisha maisha, na Mungu ametupa maisha tuweze kuyaishi ili uweze kunufaika na spiritual kingdom favor, yani kibali cha kiroho kinachoweza kukupa mafanikio au upendeleo au kibali. Kwa hivyo tunaona kwamba baba yetu wa imani Ibrahimu aliweza kuwa mtu mwenye fursa nyingi kwenye maisha yake kwa sababu ya kutii kila neno ambalo Mungu alimwagiza. Twende kwenye sura ya 12 pale kidogo, alafu tutaenda sura ya 13 kidogo tuone. Wewe ukipata nafasi soma kitabu cha Esther, soma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 na kuendelea, umuone Isaka, umuone Yakobo, mpaka Yakobo anaitwa Israeli, nini kilichotokea? Basi ni muhimu sana kuwa mtii. Haya, tukasome Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Umeona? Bwana akamtokea akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Umeona? Kwa hivyo anayemuonyesha ni Mungu. Amemwambia atoka aende, manake anaenda kule asikokujua. Lazima atii maagizo. Nimesema kanuni ya kijeshi ni kutii au ni utii, kutekeleza kile ulichoagizwa, ni kujiwajibisha, kuwajibika katika kila ulichoamriwa ukifanye. Tunamuona baba wa imani anaenda mpaka nchi atakayoonyeshwa.
Tena Mungu anamuahidi katika kila alichokisema. Nimesema watu wa imani, yani wanaoamini katika neno, wanaoamini kila alichokisema, wanakuwa watu wa fursa. Baada ya kuambiwa akasikia au kusikia tamko, ule mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Unaona, nami nitakubariki, wakubarikio nami nitawabariki, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watajibariki, watabarikiwa. Mstari wa 4, hapo sasa amesikia neno la Mungu limenena kwamba atoke. Ule mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe, na Lutu mwana wa nduguye, na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo wamejipatia, na hao watu waliokuwa wamepata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Tayari fursa zinaanza kujitokeza. Mungu ameshamwambia atamfanya kuwa taifa kubwa, na pia atalikuza jina lake, na pia atambariki na atabarikiwa, na yeyote yule atakaye mbariki Ibrahimu atabarikiwa, na yeyote yule atakaye mlaani Ibrahimu atalaniwa. Kwa hiyo neno linatembea juu ya kichwa. Jumapili ile nisema wale ambao wanamsikia Mungu, wanamtii Mungu, baraka zinakuwa juu ya vichwa vyao. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukabarikiwa na Mungu kama hujatii. Kama usipotii, baraka za Mungu haziwezi kuwa juu yako au juu ya kichwa chako. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu aliyemtegemea Mungu, na ukiendelea mbele kwenye nchi ya Misri, walipoenda huko pamoja na Lutu, kuna mambo ambayo yalijitokeza. Kuna vita Mungu aliamua kuleta ghadhabu ya moto au adhabu ya moto juu yao watu wa Sodoma na Gomora. Mambo mengi yakaendelea na akaponywa Lutu mwana wa nduguye au binamu yake. Kwa hivyo tunaona mtu anayemtegemea Mungu hata kama madhira yatatokea au kutatokea plague. Plague ni kama majanga au mapigo juu ya nchi, unapona kwa sababu wewe ni mwenye haki ambaye unamtegemea Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Na ukiendelea mbele utasoma habari za Ibrahimu ambaye alimtegemea Mungu akaweza kupata mafunuo, akaanzisha akagundua teknolojia ya kuchimba visima. Katika wakati wote ule hapakuwepo na mtu aliyechimba visima. Walikuwa wanaishi kwa kupata maji yanayotoka kwenye visima vya asili. Huko Arabuni au nchi za Asia ya Kati kuna oasis, yani ni visima vya asili ambavyo viliumbwa na Mungu. Lakini Ibrahimu akawa ni mgunduzi wa teknolojia ya kuchimba visima. Sijui hii elimu alifundishwa na nani. Naamini lile neno lilizaa teknolojia, lilizaa maarifa. Na wewe kama una Mungu ndani yako, yani neno ni Mungu, litakufanya uweze kugundua vitu vingi. Jana nilipokuwa nafundisha nikasema tunapopokea nguvu ya neno au kuliishi neno, tunakuwa wagunduzi, watambuzi au watu wanaotambua au watu ambao wanaweza wakachanganua na kupambanua kipi ambacho Mungu amekisema ili wakifanye. Unapoamua kufanya kile ambacho umekisikia kutoka kwa Mungu, tayari unapata fursa kama alizozitumia baba wa imani.
Tunamuona Isaka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Isaka ambaye ni mtoto wake wa kwanza aliyetoka kwenye viuno vya Ibrahimu, katika ile ahadi ya kwamba katika majira haya utapata mtoto, anamwambia Sara, na watazaliwa wana kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 90, Sarai akiwa na miaka 75. Ni jambo ambalo ni la kushangaza na ni muujiza. Kwa hiyo tunaona Isaka aliyezaliwa kwa muujiza, kwa neno, naye anageuka kuwa neno, anakuwa muujiza katika mambo aliyoyafanya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza, alafu ukienda mstari wa 12 utaona ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Umeona yale yaliyonenwa kwa baba. Unajua spiritual kingdom favor inaendana na ukoo au uzao. Ndio maana unatakiwa kukaa kwenye ukoo wa kiungu au kwenye ufalme wa Mungu, ili zile spiritual kingdom favor, yani zile nguvu za kiroho zinazotoa kibali au upendeleo kwenye maisha ya mtu na uzao wake ziendelee kufanya kazi. Unaona yale ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, alimwambia Isaka pia. Na Mungu alimwambia ukae ugenini. Ukienda ugenini ndiko kuliko na fursa. Watu wengi wanapenda kukaa nyumbani kwao. Ukikaa nyumbani kwao huwezi kuona fursa. Na nawaambia watoto wangu wale ambao hawataki kutoka kwa baba zao, wameendelea kung'ang'ania nyumbani kwao, sio rahisi Mungu akasema nao na akawaonyesha zile fursa zilizo wazi. Kwa hivyo tunaona Isaka mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Wewe je, hizi fursa ambazo waliotutangulia waliomtegemea Mungu walizipata, wewe je, unaziishi, unazipata? Au bado unaendelea kustrive, kuhangaika? Kuna mama kuhangaika, kuna baba kuhangaika, kuna kijana anayehangaika, kuna binti anayehangaika, wala halitegemei neno la Mungu wala hamtegemei Mungu. Yeye ni kuwaza mawazo yake, yeye ni kukimbizana na maisha, yeye ni kupambana na hali yake kila siku. Kwa hiyo unakwenda kinyume na maisha ambayo Mungu amekupangia. Na tunaona kwamba Isaka alipomtegemea Mungu akawa mtu wa kwanza kugundua kilimo cha umwagiliaji. Na ninaona hata Tanzania hapa vijana wengi waliojiajiri kwenye sekta ya kilimo wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Tunapata mahindi ya kuchoma kipindi cha kiangazi. Tunapata mboga mboga katika kipindi cha kiangazi, vitunguu kipindi cha kiangazi. Kwa hivyo wao wamepewa maarifa ya teknolojia ya umwagiliaji kama baba yake Isaka alivyokuwa amepata teknolojia ya uchimbaji visima, na mwanaye alianza kuyatumia yale maji. Baada ya kunywesha mifugo, aliamua kunyeshea mazao na akawa mtu mkuu sana. Mungu akambariki sana, akalikuza jina la baba yake na akalikuza jina lake. Na unaweza ukashiba katikati ya njaa au ukawa na mali mengi katikati ya hali ngumu au maisha magumu. Nilikuwa nafundisha kwamba ninasikitika sana Kuona Watanzania ambao asili yao ni Tanzania wanaikimbia Tanzania wakidai kwamba nje ndiko kuliko na fursa zao au ndiko Mungu alikowapangia waishi. Tanzania kuna fursa nyingi ambazo wewe sio rahisi kuziona kwa sababu mtegemei Mungu na wala uliishi neno lake. Katikati ya njaa, ukame, unaweza ukafanya vitu vikubwa. Ukapanda mbegu kipimo kimoja zikakuzalia mbegu 100 au vipimo 100. Na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaka katika wakati wake aliweza kuzibua visima vya baba yake au babaye, akafanya kilimo cha umwagiliaji, akapata fursa ya akili au akatumia akili na ikawa ni fursa ambayo aliipata kwa Mungu. Wewe ni kitu gani ambacho Mungu amesema kwako kikageuka kuwa fursa? Ni akili gani unayotumia ili uweze kujitoa kwenye uhitaji ulio nao kimaisha? Au unapambana na hali yako, au unapambana na maisha, au unapambana na watu, au unazozana na watu. Kuna lugha ya Kikwere inasema anazoza. Usipende kuzoza. Kuzoza ni kule kushindana kwa maneno bila kutumia akili, kuongea ongea au kuanza ku compromise na watu ili kuweza kujitengenezea mazingira ya haki kulingana na ufahamu wako. Kwa hivyo tunaona watu wa Mungu huwa hawana muda wa kuzoza, kubishana, kucompromise, yani kushindana na hali zao au kushindana na majira au kushindana na nyakati. Huwa haturuhusiwi kushindana na majira na nyakati au kushindana na watu. Tunahitaji kushindana na mipango ambayo au malengo ambayo tumejiwekea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12, sura ya 20 na ngapi, sura ya 30 na ngapi, utamuona Yakobo anafanikiwa. Huyu Yakobo alikuwa kwa Labani, na nilizungumzia siku ya Jumapili tukasoma kitabu cha Mwanzo sura 31, mahali ambako alikuwa amekimbilia kama mkimbizi, mahali ambako aliteseka sana, aliishi maisha ambayo hayana uhakika, alidhulumiwa mshahara wake, lakini Mungu alimbadilishia kule kudhulumiwa kukageuka kuwa baraka kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu aliyekuwa mchunga wa mifugo kwa mjomba wake Laban, na alikuwa ni mtu wa kawaida kutokana na kumtegemea Mungu, akawa mtu wa kwanza kugundua teknolojia ya kufanya uamilishaji. Kuamilisha ni kuchanganya mbegu za mazao. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa budding. Kuna miembe ambayo unaweza ukaizalisha kutoka kwenye mwembe wa asili kuufanya kuwa mwembe wa kisasa. Inaitwa budding. Unachukua mwembe wa kisasa, shina na matawi juu, kile kishina cha juu ambacho kimebeba majani na kile kishina cha chini ambacho kina mizizi, kutoka kwenye kishina cha asili ambacho ni mwembe wa asili na kuchanganya na mwembe wa kisasa, unazaa matunda mengi bila kufuata msimu. Ni uamilishaji. Kuna mbegu za wanyama wa asili kuzalisha kwenye wanyama wa kisasa, kutoka kwa farasi kupeleka kwenye ng'ombe, kutoka kwenye ng'ombe kupeleka kwenye pundamilia, kutoka kwenye nyumbu au nyati kwenda kwa ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Huo ni unaitwa uamilishaji ambao waliuanzisha Yakobo. Ndio mtu wa kwanza aliyegundua ile sayansi na teknolojia ya kuamilisha mbegu, kuzalisha. Na Kuchanganya mbegu za aina ya wanyama au mbegu za aina ya mimea, na akapata aina mpya ya wanyama wapya, na akawa tajiri kuliko Isaka baba yake, kuliko Ibrahimu baba yake, na kuliko hata Labani aliyekuwa amemwajiri. Wakazaliwa madoadoa, wanyama wa madoadoa, wa milia milia na marakaraka. Kwa nini Mungu aliweza kumfanya aweze kuwa na upeo wa kuweza kugundua kama alivyogundua babu yake, baba yake, na huyu mtu wa tatu au kizazi cha tatu kinaanza kugundua teknolojia ya uamilishaji? Ni baada ya kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu unapata ile hali ya utegemezi kwa Mungu, au kuwa na mategemeo kwa Mungu au matumaini kwa Mungu katika kila atakachokisema ili kiweze kutimia. Watu wengi hawana muda wa kungojea au kusubiri au kumsubiri Mungu au kumngojea Bwana ili aseme. Ndio maana nilikuwa nazungumza jana kwamba Mungu ametupa masikio mawili. Haya masikio mawili ili tumsikilize sana, tusikie sana. Tumesoma kitabu cha Esther pale, mwanamke Vashti aliweza kunyang'anywa umalikia wake kwa sababu hakusikia kile ambacho mume wake mfalme Ahasuero aliagiza. Akawa na kiburi, akakosa ile fursa ya kuwa malkia. Akainuliwa mtu kutoka nchi za mbali katika ugeni wake, akawa mtawala katika ikulu ya Ahasuero. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukiwa mwangalifu sana katika neno la Mungu na ukaliishi neno la Mungu kama linavyotaka uliishi, basi kutazaliwa vitu vikubwa kwenye maisha yako. Mimi haya ninayoyafanya sikuweza kuyafanya wakati ule kabla sijaokoka. Nilikuwa ni mtu ambaye ninakimbia kimbia. Saa 9 usingizi umeshakata, saa 11 nimeshatoka ndani ya nyumba ninakimbia kimbia barabarani. Ingawa kweli Mungu alikuwa amenijalia akanipa vipesa nikiwa bado kijana sijaoa. Nimeshajenga na nyumba, unaona, lakini havikuwa na baraka. Huwezi kuziita baraka hizo ambazo zinakufanya ukose usingizi. Wakati tunajifunza tuliona kwenye kitabu cha Mithali sura 10 mstari wa 22, anasema baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Ukiona maisha yako yamejaa huzuni katika vile unavyovifanya, ujue kuna mahali ambako umemess up. Kumess up maana yake ni kupotea njia. Na jana nimezungumza unakuwa tricked, yani unatendewa hila au unachepushiwa, unakuwa side tracked, yani unaondolewa kwenye mstari unaotakiwa kwenda. Unapotendewa hila au unapotenda kwa hila, maana yake umelagaiwa, umenyang'anywa kile ambacho ulitakiwa kuwa nacho kwenye maisha yako. Kwa hivyo unapoona huzuni juu ya kile unachokifanya, basi ujue sio baraka za Bwana. Na tunamuona baada ya Yakobo kuwa tajiri, Labani na watoto wake wanaanza kumfyolea, wanaanza kumhusudu na kumfukuza atoke. Kwa hivyo nikasema mtu anayekupiga teke anakuongezea mwendo. Mtu anayekupa kazi ngumu ili uifanye, nyuma yake au mbele yake kuna baraka. Maanake Mungu anataka usikae pale ulipokaa. Watu wengi wanapenda kujibariki majumbani mwao. Wanalala sebuleni, anaona sawa. Analala kwenye korido, anaona sawa. Labda watoto hawana shida. Nazungumza na mtu mzima, nazungumza na wewe ambaye hujagundua kutegemea au kumtegemea Mungu au kuamini kile ambacho Mungu amesema. Kwa mfano hapa ninapozungumza na wewe, simaanishi kwamba nakupa challenge au ninakuchallenge. Au ninakuzodoa. Maanake wengine wao wanakasirishwa na mafundisho kwa sababu yamelenga juu ya maisha yake, kama ameonekana sasa, Huyu baba amenionaje? Sio baba aliyekuona, ni neno lililokuona. Sababu neno linakukuta chumbani au linakukuta umekaa kwenye kochi pale unasubiri chai. Chai hiyo hujaitendea kazi. Unasubiri unyweshwe chai, tulishwe chai na mkate, hujaufanyia kazi yoyote, na wewe unaridhika tu, unazidi kucheua ndugu. Kwa hivyo Mungu akusaidie uweze kumtegemea Mungu, kuamini kile ambacho Mungu amekisema. Usije kamwe ukategemea elimu yako, ajira yako, mshahara wako, hali nzuri ya wazazi wako, marafiki wako au marafiki zako, badala ya kumtafuta Mungu ili aweze kuyabadilisha maisha yako. Utapoteza fursa zako nyingi zinazokuzunguka au zilizokuzunguka. Kwa hiyo hilo ni onyo, mwana wa Mungu. Kadiri unavyomtegemea Mungu ndivyo unavyoweza kugundua au kupambanua mema na fursa zinazokuzunguka. Sehemu ya tatu ya somo letu, baraka ni urithi wa kila mtu anayetembea na Mungu. Baraka ni urithi wa kila anayetembea na Mungu. Na kila anayemtegemea Mungu anakuwa na maisha ambayo yanamtofautisha na wanadamu wengine wa kawaida. Nimesema hivi, usiwe average person, mtu wa wastani. Usiwe ordinary person, mtu wa kawaida. Uwe extraordinary, ambaye amezungukwa na fursa nyingi na anaziona fursa nyingi kwenye maisha yake, yaani mema. Hebu fikiria wakati wa jua kali au wakati wa kiangazi, mimea huanza kupukutika au kupukutisha majani. Maana yake inapoteza uwezo wa kuzaa matunda au kupata faida. Ninataka nikulete kwenye vitu ambavyo ni vya kawaida vya kiasili. Leo mvua imenyesha, au majira haya mvua imeanza kuruhusiwa kunyesha. Utaanza kuona mavue yanachipua, majani yanachipua, miti inaanza kuchipua, inaanza kuzalisha. Kuna watu ambao wako jangwani, wako kwenye ukame, katika kipindi cha hari, yani jua kali, mimea inapukutisha majani. Na pengine na wewe uko kwenye kipindi hicho cha hari, yani jua kali, na kuna watu wanasema jua limewaka mpaka mifukoni. Ndio wanaozungumza habari ya hali ngumu. Ukiona unaanza kuzungumza habari ya hali ngumu, ni kipindi cha hari, kipindi cha ukame, kipindi cha jangwa. Na watu ambao wanamtegemea Mungu au wanatembea na Mungu wanakuwa na maisha ambayo yanawatofautisha na watu wa kawaida. Maana yake wanaanza kuzaa matunda na kupata faida katika kipindi kile ambacho watu wengine wanalia njaa, watu wengine wanasema maisha magumu, vyuma vimekaza, sijui nani kabana fedha. Hakuna anayebana fedha, ni akili yako imebanwa. Imebanwa na ule ufinyu wako wa kutokumtegemea Mungu na kuliishi neno la Mungu. Amesema mkiamini na kutii, mkikubali mkaamini na kutii, mtakula mema ya nchi. Hajasema kwamba kuna mtu aliyezuia. Mtu anazuia mema mwenyewe kwa sababu ya kutokumtegemea Mungu na neno lake. Kwa hivyo unakuwa kinyume na mti uliopandwa kando ya mto wa maji. Yaani wewe uliye karibu na Bwana, wewe uliye yeye aliye kisima cha maji yaliyo hai. Tusome kitabu cha, tuanze kitabu cha Yeremia sura ya 2.
Yeremia sura ya 2
Anza, subiri. Anza sura ya 17 mstari wa 13, alafu tutaenda kwenye hiyo sura inayo.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 13.
Mstari wa 13.
E Bwana, tumaini la Israeli, wote
Wote.
wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 13. Umeona? Yaani unapomwacha Mungu aliye kisima cha maji yaliyo hai, unaandikwa kwenye mchanga, unaanza kutahayarika. E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nawe wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai. Umeona neno hilo? Yeremia 2:26.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 26. Kama mwivi aonavyo haya akamatwapo, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli, wao na mfalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao.
Umeona? Kama mwivi aonavyo haya akamatwavyo, ndivyo na wewe uliyemwacha Bwana ukaacha kumtegemea utakavyoona haya. Kuona haya ni kuona aibu au kuaibika. Yeye ni kisima cha maji yaliyo hai. Ukimwacha ambaye ni kisima cha maji yaliyo hai, utaaibika. Isaya sura ya 1 mstari wa 28.
Isaya sura ya 1 mstari wa 28, neno linasema, lakini kuharibika kwao wakosao nao wenye dhambi kutatokea wakati mmoja, nao wamwachao Bwana watateketezwa.
Nao wamwachao Bwana watateketezwa. Kwa hiyo kuna madhara ya mtu kumwacha Mungu, kumwacha Bwana. Bwana, unaposikia neno Bwana ni Yesu. Ukimwacha Yesu unateketezwa, unakosa haki zako ambazo ulikuwa unastahili kuzipata. Sikiliza ile Isaya 65 mstari wa 13. Soma Isaya 65 mstari wa 13.
Isaya 65 mstari wa 13. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika.
14.
Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu.
Unaona kitu gani kinachozaliwa unapomwacha Bwana ambaye ni kisima cha maji yaliyo hai na ukaliacha neno lake kumtegemea?
Na
Kinachokuja ni majuto, ni majonzi, ni kutayarikia chakula. Kuna watu yani roho zao utafikiri ni ulimi wa nyoka unavyotoka kwenye kinywa cha nyoka. Mioyo inalipuka lipuka kwa sababu ya kutafuta maisha, wanakimbizana na maisha. Sikiliza. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula na kushiba, bali ninyi mtaona njaa. Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Unajaa moyo wa harara, moyo wa kukosa utulivu, unatahayarika. Kwa nini moyo wako unatahayarikia maisha? Kuna mtu mmoja aliwahi kuua mtoto wake, kisa alitumwa dukani kwenda kununua sijui chumvi sijui nini, akadondosha shilingi 200.
Mtoto akarudi analia, akamwambia mama, shilingi 200 imepotea. Akachukua mikono ya ile mtoto akaifunga majani, akaichoma moto. Mtoto wake akawa mlemavu, akaishia jela. Hivi kweli 200 ndio inaweza ikakufanya uishi? Hivi kweli hata mtoto akidokoa mboga kuna sababu gani ya kumkata mikono au vidole? Mbona Mungu sisi hajatukata? Mbona Mungu hajatuumiza? Mwanadamu asiyekuwa na baraka kwenye maisha yake hatembei na Mungu, hamtegemei Mungu, na maisha yake yanakuwa ya kutahayarika. Anasema watumishi wangu wataimba kwa furaha, bali ninyi mtahuzunika. Mtajaa moyoni mwenu huzuni. Watapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zao. Nimezungumza kwamba kipindi cha hari au cha jua kali kinakuwa kinyume na miti iliyopandwa kando ya mito ya maji, ambaye ni Bwana aliye kisima cha maji yaliyo hai. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumfanya Bwana kuwa ndio nguvu zetu, ndio furaha yetu. Neno lake ambalo linasababisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, na tunaweza tukawa tofauti na watu wasiokuwa na Mungu. Angalia watu ambao hawasali kabisa, hawaendi kanisani, kawaangalia akili zao, kaangalia wanayoyawaza, kaangalia maisha yao, tabia zao. Angalia tu mtu ambaye haendi kanisani, hasali, hasomi neno la Mungu. Angalia tu, hata kama amesoma, ana elimu, nenda nyumbani kwake kaangalie kulivyo. Unaweza ukakuta mavinyagonyago pale, mamisalaba salaba, yani anawaza vitu vingi, madawa nini ya kienyeji. Anapewa masharti ya kutoka ndani, kurudi, kulala. Akigeuka, yani lazima kuwe na muda wa kugeuka, anageukia kushoto au kulia, yani anapewa masharti ya ajabu ajabu. Hata chooni. Mtu asiyemjua Mungu, hata anapokwenda msalani kuna maneno anatakiwa aseme. Anapopanda gari lazima awe na maneno ya kusema, kwa sababu ya kukosa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaweza kukupandisha thamani yako na ukaficha aibu yako. Uwepo wa Mungu ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu. Mimi zamani nilikuwa ni mtu ambaye ninadhani kwamba nimefanikiwa. Zamani nilikuwa nafikiri nimefanikiwa, nikiabudu miungu na kadhalika na mambo mbalimbali na hizo mapokeo. Na nilikuwa nakimbizana maisha kama nilivyotangulia kusema. Na nikaona nimejenga nyumba, nimefanikiwa, nikajioza mke, nikalipa mahali, nikafanywa sherehe na nini. Lakini nilikuja kupata madhira, nikapata ajali, na kwa sababu ya kumkataa Mungu na neno lake, na nimehubiriwa sana na nilikuwa ni mpuuzi. Maanake unapokataa neno la Mungu na ukamkataa Yesu, unapohubiriwa maanake unakuwa mpuuzi na mbele yako kuna kifo kinakusubiri. Na baada ya kuokoka, thamani yangu ya maisha ilipanda kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao unapandisha thamani yako na kuficha aibu yako. Mimi mtu akiniona hapa hawezi kujua kama niliwahi kuvunjika miguu ikapinda, hawezi kujua kama macho yalitoboka, hawezi kujua kwamba nilikuwa na majeraha mwili mzima. Mungu aliniosha, akanitakasa, akanifanya kuwa kiumbe kingine. Akili nilizokuwa nazo za ulevi ulevi zilishaisha, za kibangi bangi. Unajua mtu ambaye hajaokoka hata kama havuti bangi anakuwa na akili za kibangi bangi, hasira zisizokuwa na sababu, maamuzi ya hovyo, maneno ya hovyo, majibu ya hovyo. Unaona, utani na mizaa isiyokuwa na kawaida. Ni kwa sababu ya kukosa uwepo wa Mungu ambao unaweza ukakupandisha thamani. Unapandishwa chati, unafichiwa aibu yako. Na unaweza ukawa unatumiwa message, unapigiwa simu na watu, marafiki, na wanaweza wakawa na kuomba pesa.
Mtu mwingine anadhani wewe una mamilioni. Mimi watu wengine wao wananichekesha, wanakuja hapa anasema yani mimi nina shida, nataka milioni 1. Wewe ni milioni 1, unaombwa milioni 1. Hata hiyo milioni 1 huna, lakini unaambiwa unazo. Na mtu mwingine ataanza kusema anazo, anatunyima. Ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokupandisha chati, umekupandisha viwango, thamani. Umeona? Watu wengi wanadhani unavyo, unafikiri una fedha nyingi. Mimi watu wengi wanadhani nina pesa nyingi. Ni thamani tu ya uwepo wa Mungu wanangu. Na ndugu zako wanaweza wasikuelewe, na ni bora wasikuelewe. Marafiki zako wanaweza wasikuelewe kwa sababu hawajui thamani yako ya kupandishwa viwango na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Nini kinakuwa kimetokea? Mungu anakuwa amekupandisha hadhi, thamani, chati kupitia uwepo wake ili aweze kukufanya uonekane kuwa mtu mwenye majibu kwao. Watu wanatarajia kuyaona majibu yao kwao kwa sababu ya kupandishwa chati. Yawezekana ukawa mfukoni una pesa, benki zimeisha, na kile wanachokitaka kwako usiwe nacho, na wakakufikiria vingine kwamba unaringa, unawanyima, au umeamua tu kuwa na roho mbaya, kumbe sio. Na tunamuona Isaka, jambo hili lilimtokea alipokuwa kwenye nchi ya ugeni, kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliomfanya aonekane kuwa na nguvu kuliko taifa zima la Wafilisti, kiasi kwamba mkataba wa asije kuwapiga kwa sababu ya nguvu zake ndipo ulipotokea. Hii siyo kawaida, ni uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu ukikufunika. Na unaweza ukavaa nguo tu ya kawaida, lakini unapovaa nguo hiyo, kwa sababu ya uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu uliokufunika, unaanza kuonekana umependeza, umeng'ara. Chochote kile utakachokivaa kitakuonesha kwamba wewe ni mtu uliyebarikiwa. Unaweza ukala kitu kidogo, lakini ukastawi, ukawa na afya bora kuliko wale wanaoshindilia au wanaokula vingi. We are all human beings, but the presence of God between one and another makes the difference. Sisi wote tuko binadamu ambao tunafanana kwa namna moja ama nyingine, na tuna mategemeo ya aina moja au pengine tunapishana, lakini kinachotutofautisha kama human beings ni uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, the presence of God kati ya mtu na mtu inaweza kukufanya uwe different au makes the difference. Wewe ulivyo lazima uwe tofauti na mtu mwingine kwa sababu ya nguvu ya uelewa ambao umejaa upako wa kufanya zaidi au kukamilisha. Kwa hivyo kama sisi wote ni binadamu, human beings, kinachotutofautisha ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kama wewe una uwepo wa mapepo, una uwepo wa majini, una uwepo wa magonjwa, yani ni shetani, giza, wewe ni mtu ambaye utakuwa ni mtu wa majonzi, ngozi yako haitaonyesha mng'ao, utakuwa na vinyweleo nyweleo, vichunusi chunusi, yani utakuwa na mawazo ya kukata tamaa kwa sababu ya giza. Lakini the presence of God, if it's upon you, utakuwa different au makes different, kwa sababu uwepo wa Mungu unageuza thamani yako. Angalia watu ambao hawataki kusali, waangalie sura zao tu. Ni binti tu ana miaka 32, 35, lakini kaisha kuwa mzee, kawa ajuza. Na ndio maana unakuta vibali haviwezi kutoka. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza inasema we are ordinary. We are all ordinary people, but his glory makes someone extraordinary. Ingawa wote sisi ni watu wa kawaida, lakini utukufu wa Mungu unatufanya kuwa extraordinary. Watu ambao wana viwango vikubwa sana vya uelewa, ufahamu, maarifa na hata upambanuaji na ugunduzi. Na jenga msingi wako kwenye neno la Mungu. Hilo tu ndio unatakiwa ulishike. Uwe Muislamu, uwe Hinduzi, uwe Budha, uwe mpagani, uwe mwokovu, uwe Mkatoliki, uwe Mruteri, wewe shika neno la Mungu. Hili neno la Mungu lina hatima yako. Neno la Mungu ni kisima cha maji yaliyo hai. Israeli walitenda kosa moja, wakamwacha Mungu aliye kisima cha maji yaliyo hai au kisima cha maji ya uzima. Wakajichimbia au wakajitengenezea mabirika au visima. Kule Israeli wanasema mabirika ni visima, lakini vikawa vimetoboka, vinavuja. Na wewe unaweza ukawa ni hivyo. Wewe litende neno la Mungu bila kujali mazingira uliopo. Liishi hilo neno katika mazingira ambayo si rafiki. Watu unaokaa nao si rafiki, au wanaokuona wewe ni extraordinary na wanakushangaa kwa sababu wewe sio average person. Wewe liishi hilo neno, litende hilo neno, linaweza likakufanya watu waanze kutegemea kutoka kwako au kutumaini kutoka kwako. Jenga msingi wako kwenye neno la Mungu. Usijenge msingi wako kwenye kazi. Unajisurubisha kufanya kazi kwa bidii, lakini utaingiza mapato yako kwenye mfuko uliotoboka toboka. Litende bila kujali mazingira yale unayoyaishi. Ni kweli unaweza ukawa unaishi nyumba ya kupanga, kuoga kwa foleni, kwenda toilet kwa foleni, usiangalie hivyo. Likiri neno la Mungu kwa ujasiri. Liseme neno la Mungu kwenye mazungumzo yako. Penda kulikiri, kulizungumza. Mazungumzo yako yote, tarajia mabadiliko. Tarajia miujiza kila wakati, kila sekunde kutoka kwa Bwana. Somo hili ni jema sana kwako na limekuwa msingi wa maisha yangu mimi, kwa sababu ninatembea na Mungu, ninalitegemea neno lake na naliishi neno lake ili liweze kunifanya muujiza. Ikiwa neno la Mungu limekuambia upite kushoto, nawe ukasikia, lakini ukuweza kuelewa hilo agizo, basi ni hakika usipopita kushoto bila kujua, au ukipita kushoto bila kujua, ndio yanakuwa makosa yenyewe. Kama wewe umeambiwa usipite kushoto, ni neno la Mungu limekuambia ukapita kushoto, basi hayo ndio makosa. Sasa swala sio kusikia neno, bali swala ni kulielewa. Ndio maana ya nguvu ya uelewa. Wewe umeelewa nini? Toka nimeanza kufundisha, ni kitu gani ambacho umekielewa? Umeona? Hivyo mpango wa Mungu kwa kila mtu ambaye ameokolewa awe na ufahamu mzuri na ulio sahihi katika neno lake. Tumalize Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hututaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Na mimi kila mara ninaposimama hapa kwenye madhabahu hii ya ukombozi na urejesho kupitia mtumishi wa Mungu huyu Divine Radio, ninasimama katika kuyaeleza yaliyo ya kweli yanayohusu maisha yako. Chunguza kwa makini neno la Mungu ambalo nimelisoma hapo. Unaweza ukagundua kwamba Mungu anataka kila mtu aokoke bila kujali itikadi ya dini yake, kabila yake, rangi yake, jinsia yake, rika lake.
Wokovu ni kwa kila mtu ambaye atalikiri jina la Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama hatua ya kwanza anayoipenda Mungu, ili mtu huyo aweze kufanikiwa na kuziona fursa au mema yakimjilia. Na baada ya hapo Bwana alisema kwenye kitabu cha Yohana 17:17, watu hao waijue kweli. Je, uko tayari kuijua kweli? Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kuweza kujua kweli. Kuna ukweli na kweli, truth na fact. Fact ni ukweli, hata kama ni uongo ni fact. Lakini kweli yote, truth, yani neno la Mungu ambalo linaweza kutufanya tusiwe wafungwa wa mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia. Tukijua kweli hiyo, hiyo kweli itatuweka huru kweli kweli. Na ndio maana Mungu anataka tuweze kuokoka. Mwisho utasoma Mathayo sura 13 mstari wa 14 uone utabiri wa Yohana wa Isaya kwamba kuna watu ambao wamefungwa ufahamu wasiweze kuelewa kusudi la Mungu wasije wakaokoka. Ningependa uokoke leo, na ninaenda kuomba Mungu akupe discernment spirit, ile nguvu ya roho wa kupambanua. Twende tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, umetufundisha neno lako la uzima, tusije tukapotea kama wale ndugu zetu waliotangulia, waliopotea njia. Israeli walikosa, wakatenda kosa, wakaacha kukutumaini, kukutegemea wewe uliye kisima cha maji yaliyo hai, wakakuacha wewe na wakapotea njia, wakapelekwa utumwani Babeli, wakachukuliwa, wakahusuliwa kule Ashuru, wakatawaliwa na mfalme wa Ashuru kule Siria, wakatawaliwa na Wafilisti, wakapigwa, wakaonewa, wakanyang'anywa mali zao kwa sababu ya kukosa kupambanua. Baba, katika jina la Yesu, leo msikilizaji wangu huyu ameweza kusikiliza somo la nguvu ya uelewa, ili waweze kuvikwa upako, nguvu ya kuanzisha, kukamilisha, ambaye ni Mungu ambaye ni mwanzishaji na ndicho chanzo cha asili ya mema yote. Kuanzia sasa, discernment spirit iwe juu yako wewe ambaye umelisikiliza neno hili, na uweze kujua mema na fursa zinazotokea kwenye maisha yako baada ya kumtegemea Mungu. Na msikilize sana Roho Mtakatifu katika kile unachoambiwa. Kuna nilipokuwa ninafundisha siku ya Jumapili, Roho wa Mungu alinitumia niweze kusema kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anaweza akasema uvitekeleze au uvitimize, ukapuuza, lakini vikawa hasara. Mpendwa mmoja alikuja mbio akanipigia simu akasema Mungu alisema naye wakati akifika Kahama hapa kwamba Mungu atakapompa kazi atatoa malimbuko au mshahara wake wa kwanza wa kipato chake. Na kweli akakaa anajiburuguza buruguza. Siku nilipohubiri Jumapili wakati nafundisha, akasema ni mimi niliambiwa. Wako watu wengi ambao wameambiwa lakini hawana discernment spirit. Mungu akusaidie katika yale ambayo umekuwa ukiyapuuza. Mungu akisema na wewe unashindwa kutii. Tumeona watangulizi wetu walisikia kile ambacho Mungu alikisema wakakiamini, wakakiishi na wakawa ni watu wa miujiza. Mungu akubariki sana.